Naitwa Dr. Mariam Jafar Ismail, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, lakini pia kwa nafasi yangu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Mji Mkongwe Zanzibar. Leo tumewaita waandishi wa habari wa Zanzibar kutoka katika mashirika mbalimbali ya Zanzibar yanayofanya kazi Zanzibar kwa ajili ya kuwajengea uwezo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi wa Mji Mkongwe. Mafunzo haya yalikuwa na umuhimu mkubwa kabisa kwa sababu tunaamini waandishi wa habari wana uwezo mkubwa wa kutusaidia katika kutoa taaluma ya uhifadhi wa Mji Mkongwe kwa kuzingatia kwamba kuna mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi. Pia tunaamini kwamba waandishi wa habari wao ni sauti muhimu na wanaweza kutusaidia katika mabadiliko ya sera na vile vile wanaweza kusaidia juhudi za serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Nadhani waandishi wa habari ambao wamealikwa leo watatusaidia katika kutoa taarifa kwa wananchi, kutoa taarifa kwa wanafunzi, kutoa taarifa kwa wadau na kwa watumiaji na wakaazi wa Mji Mkongwe juu ya athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ninaamini kwa taaluma waliopewa leo na mtoa mada wetu kutoka idara ya serikali Dr. Salim Bakari wamefaidika nayo na nadhani watayatumia mafunzo na taaluma waliopewa leo katika kuhabarisha umma ili vizazi vyetu viweze kurithi.
Makame Juma Mtwana ni afisa mtendaji Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe. Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe tumekuwa tukishirikiana na serikali kwa ajili ya kufanya harakati mbalimbali za kuweza kuhuisha Mji Mkongwe ikiwemo kusupport shughuli za uhifadhi. Kama tunavyojua kwamba mji wetu unakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo changamoto ambazo zinasababishwa na binadamu ikiwemo kutokufuata sheria. Lakini pia kama tunavyojua majengo mengi ni majengo ya zamani, hivyo mengine yamekuwa yanapata hitilafu za hapa na pale ikiwemo kuvuja na mengine kuanguka kabisa. Lakini pia kuna changamoto nyingine ni changamoto za kimaumbile ambazo tunasema ambazo ndio tunaita mabadiliko ya tabia nchi pamoja na majanga mengine kama upepo mkali pamoja na vitu vingine ambavyo vinasababishwa kwa namna moja na namna nyingine kuleta athari katika majengo yetu haya ya kale. Kwa sisi kama Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa jamii pamoja na wananchi ambao wanaishi Mji Mkongwe namna gani wanaweza wakaboresha majengo haya kwa kutumia material yale ya asili au vifaa vya ujenzi vya asili ikiwemo dongo, mawe, chokaa pamoja na vifaa vingine kama hivyo. Lakini pia tumekuwa tukifanya mafunzo kwa wanafunzi mbalimbali juu ya namna gani bora au mbinu bora za kuweza kuyahudumia haya majengo ikiwemo ufundi uashi, lakini pia namna ya kuhifadhi mbao za asili ambayo tunaita historic timber conservation training tulikuwa tunazifanya. Lakini pia namna moja kati ya changamoto nyingine ambayo inakabili Mji Mkongwe, sababu tunajua mji wetu ni mji wa kitalii na wageni wengi wanakuja, lakini kwa bahati mbaya kuna magaidi wengine au waongoza watalii wengine ambao wanakuwa wanatoa stori za uongo kama za kuwapotoa tayari wale wageni wetu ambao wanakuja. Kwa pia tumekuwa tukichukua jitihada za kuweza kufanya mafunzo kwa waongozaji wageni ili waweze kutoa stori zenye uhalisia tayari ambazo zinahusiana na heritage zetu, lakini pia na utamaduni wetu kwa wageni, ili nao wageni waweze kujifunza na kuelewa mji wetu una umuhimu gani wa kihistoria, ili waweze kuwahadisia na wengine, lakini pia iweze kuwa kama ni kivutio kwa wageni wengine kuja zaidi kutembelea. Mji Mkongwe umeathirika, labda pengine inawezekana sio kwa kiasi kikubwa kama maeneo mengine yalivyo, lakini tumeona kwamba kwa sasa hivi kuna eneo kama eneo la Malindi. Eneo la Malindi ikiwa maji ya bahari yamejaa, basi maji yanakuwa yana overflow. Kwa hiyo jitihada zilizochukuliwa kama hizi za kujenga ukuta wa Mizingani Seafront tunasema. Kwa hiyo jitihada kama hizi zinatakiwa ziendelee, angalau pengine tufike na eneo la Malindi ili kuweza kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa salama angalau kwa miaka.
Kwa sababu jamii ndio watekelezaji. Sisi jamii tunatakiwa tujue tunakaa kwenye nyumba zenye mfumo wa aina gani ambao utatuwezesha kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ukijenga nyumba ambayo au ukikaa kwenye nyumba ambayo haina mzunguko wa hewa mzuri, utasafa kiafya, utapata shida kiafya. Kwa hiyo hata nyumba zetu ambazo tunazifanyia matengenezo au tunazijenga kwa mujibu wa kuzingatia mazingira yetu ambayo sasa hivi yamebadilika. Lakini vile vile tuzingatie wale ambao tunakaa pembezoni mwa bahari. Sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri sana Zanzibar katika kingo zetu za bahari. Kwa hiyo tunapojenga tuhakikishe kwamba tunazingatia hayo ili maafa yatakapokuja tuwe tumeshajijenga kisaikolojia katika maeneo yetu ya ukanda wa bahari.
Kwanza kabisa ni washukuru JUHIMKO kwa mafunzo haya, kwa sababu tunao uelewa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini uelewa zaidi tumeweza kuupata na tutajua namna gani tukitoka hapa tunaweza kuelimisha wananchi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Mimi kwangu ni fursa, kwa sababu kwanza nimepata ambavyo nilikuwa sivijui, lakini nimeongeza uelewa na jinsi ya kuwafikia wananchi zaidi.
Uandishi wa habari ni mchango mkubwa sana katika kuwafikia jamii. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Uhifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe, na imani kwa upande wetu sisi waandishi wa habari tutakuwa ni mchango mkubwa katika kutoa elimu kwa jamii na wananchi kiujumla katika kuhifadhi Mji Mkongwe, kwa sababu asili ya Mji Mkongwe inajulikana na historia yake ni kubwa. Kwa hiyo tokea hapo awali wazee wetu wametunza na umehifadhiwa na serikali na jitahidi kupiga kelele kwa baadhi ya mambo ya msingi katika mji huu yanatakiwa yatunzwe ili iwe urithi kama tulivyorithi kwetu sisi, umerithiwa sisi, tumerithishwa na sisi tunatakiwa turithishe zaidi, na hasa kwa upande wa saizi niseme kwamba umekuwa ni mji wa kitalii zaidi na serikali inaingiza mapato kupitia mji huu. Kwa hiyo ipo haja kwetu sisi waandishi wa habari tuendelee kupaza sauti kama mafunzo haya tulivyotakiwa, ili jamii ikafaidike kupitia mafunzo ambayo tumepata kwetu. Tabia mwanadamu ni kufahamishwa, na cha msingi ambacho kinachotakiwa katika kukifanyia kazi kile ambacho tunachoelekezwa, kwa sababu pasi na kufanyia kazi kile ambacho tunachoelekezwa hatuwezi kufikia yale malengo. Kwa hiyo ni shauri serikali ama mamlaka husika yenye kusimamia huu mji, ile mikakati, miongozo na taratibu ambazo wenyewe wameziweka katika kuhifadhi huu mji mkongwe, bila shaka itakuwa kuna hata na faini zipo. Mfano, huwezi ukajenga nyumba ndani ya mji mkongwe kwa kutumia matofali, inatakiwa ujenge kwa kutumia mawe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tunaziona nyumba zinajengwa kwa kutumia matofali. Kwa hiyo wenye mamlaka ya kuhifadhi huu mji wawachukulie hatua, ndipo ambapo tutakapoweza kuuenzi na kuuendeleza huu mji. Jamii iendelee kuhifadhi huu mji kwa sababu ni mji wa kimataifa na ni mji ambao upo katika urithi wa kidunia. Kwa hiyo madhali mji umetiwa katika urithi wa kidunia na kuna fedha nyingi ambazo zinazotengwa kwa ajili ya kuendeleza mji huu, basi tuendelee kufaidika na hizi fedha ili jamii.